Naomba nitumie nafasi hii sasa kumwalika Mheshimiwa Msukuma aje asalimie hadhara hii, lakini kwa sababu namfahamu kwa muda, sio mtu rafiki sana, kwa kuzingatia, ni kuombe upunguze muda wa mazungumzo.
Takuwa juu sana na na michakato. Bukombe oye!
Katika kipindi ambacho mheshimiwa anaongea hapa, Zuchu jiandae, akimaliza Zuchu upande jukwani.
Bukombe oye! Mheshimiwa Biteko oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa UWT oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu sana Bukombe. Mama yetu mwenyekiti wa UWT Taifa pia karibu sana. Najua unaanza ziara yako kwenye wilaya hii ya Bukombe. Nimeanza kwa kupigwa biti na mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini itabidi univumilie tu, sasa ndo tabia wangu mheshimiwa mkuu wa wilaya. Otizoni itanera ba polisi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninayo furaha kubwa sana kusimama kwenye uwanja huu. Moja, nasimama kama mzee wa Geita kwa sababu mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kwanza wa mkoa na jimbo hili wanafahamu hawa wana Bukombe, alikuwepo Kahigi. Tumefanya kazi kubwa sana kumwondoa Kahigi. Lakini la pili, mimi nimekaa hapa kwa Mabula, nilikuwa nauza dagaa miaka miwili. Sasa ni mwenyeji wakati, kwa kuwa wewe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu sasa hivi umeshabanwa na majukumu, mimi nadhani nitakuwa kaimu mbunge wa hili jimbo kama Nkumba hatakuwa na wasiwasi. Au wananchi mnasemaje? Kwa sababu wewe huwezi kuwasemea, nitaendelea kuwa mbunge msaidizi wako hapa. Uroora garaka na lawe terato na. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, na bahati kubwa sana tunaye waziri wa madini. Unafahamu wakati ukiwa madini na mimi nikiwa mjumbe, tulikuwa na utaratibu wa kutafuta wawekezaji wakubwa, lakini na wawekezaji wadogo tuwakuze, ili baadaye matajiri wakubwa wawe Watanzania wenyewe. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, unafahamu tunazo taratibu, tunaenda kushusha Kigosi. Hii Kigosi ikishushwa ina mali humo ndani, etekeke ange mbina bazungu, uangalie na watu wetu humo ndani, angalau na wao wamegewe maisha, twende pamoja, au sio? Kwa sababu Mavunde yuko hapa, Mheshimiwa Waziri wa Madini, nadhani message imeenda. Tunahitaji wawekezaji wakubwa, lakini na sisi wana Bukombe hatuwezi kutunza pori miaka 200 halafu tunakuja lote kwenda na wazungu. Mtola la mwawiza, watu wetu wawe na pesa, tunasifu lami na hela mfukoni, au namna gani wenzangu? La pili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe ni mchapakazi, na kwa bahati nzuri mimi nilikuwa bosi wako wakati unaingia kwenye siasa. Nilikuwa mwenyekiti wa mkoa, wewe mwenyekiti wa wazazi. Halafu mimi nilikuwa nakufundisha siasa ya harakati ya kukomboa watu, au sio? Najua sasa hivi umepanda, mwenzio ndo kwanza nimeanza. Sasa tunayo shida kubwa sana nchi hii ya kukatika katika kwa umeme, au sio? Umeme ni haramu. Muone namna gani mnatutoa kwenye hii katakata ya umeme. Tumechoka kusikiliza majenereta, mama mzigo anao, kaeni mpangilie vizuri, mpelekee proposal mama. Watanzania wanataka kusikia. Tunaachana na mambo ya majenereta haya, ka kila sehemu, hatutaki kusikia haya mambo. Na kwa sababu mimi nimesimama kama mzee hapa wa Geita, basi ndo namaliza maagizo uende nayo hayo, sio? La mwisho, maana namuogopa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Biteko, mimi kama mwenyekiti mstaafu tumekuwa wote kwenye siasa.
Lakini tumeingia wote bungeni na wabunge wote najua tuko live, wanakufahamu tabia yako. Wewe ni mpole kama zinavyoimbwa nyimbo pale, wewe ni msikivu, wewe una majibu. Na hii heshima umeileta mkoa wa Geita, na hii heshima umeileta Bukombe. Leo Bukombe kwenye ramani ya dunia mumo noro makofi mtoto lakalinga na mtu le makofi ne. Sasa ninakuomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ukaendelee na moyo ule ule, usibadilike. Tunajua wewe unapokea simu za kila mtu, wewe bado ni mbunge, kwa hiyo usibadilike. Hangetoyoko tolere simu wanyinya yaya. Tunahitaji ubaki mbunge wa Bukombe ili haya mambo mengine ambayo yamekufanya kutokana na watu wa Bukombe, Mheshimiwa Rais na timu yake ikakuona, endelea kuwa hivyo hivyo. Sikiliza, toa majibu, yakikushinda nitumie mimi, au sio? Nimemsikia mtu anasema hapa katika majimbo ambayo yatakuwa hayana kazi na uchaguzi, kila mtu anasema cha kwake, au sio? Na mtu anajiombea vizuri. Mwanzoni nilikuwa mimi ambaye sina upinzani, mimi ni mbunge wa kudumu, lakini kwa hali hii wana Bukombe hii areo mnamboro wako akowetokoni, kuna mtu atakuja huku twamala kalolo tuirake makono mwigolia. Wangapi wamefurahi kumpokea Doto Mashaka Biteko? Wanyoshe mikono juu. Hebu muangalie kwanza ndugu yako hapa. Huyo atanyosha tulaki kofi wene pia. Wangapi wamefurahi kumwona Biteko akiwa hapa? Biteko oye! Asanteni sana.
Tunakushukuru sana Zuchu.
Yes.